Mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kumpongeza kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake shupavu. Kwa uongozi wake shupavu ambao umedhihirishwa wazi na majira ambayo nchi yetu imepitia. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea usukani wa kuongoza nchi hii ikiwa imepatwa na tukio la huzuni la kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tukio ambalo halikuwahi kutokea hapa nchini, lakini mama hakuyumba na hata sasa tunasonga mbele na nchi haijakwama kwa jambo lolote, nchi inasonga mbele. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea nchi katika kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa inapita katika msukosuko wa kiuchumi kufuatia Uviko 19 na baadaye kidogo mzozo wa kisiasa kule Ulaya ya Mashariki. Msukosuko wa kiuchumi ambao uliumbisha hata chumi za mataifa makubwa. Sababu hizo zingetosha kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusema miradi mikubwa iahirishwe, lakini bado Dr. Samia Suluhu Hassan akasema ataendeleza miradi yote na iliyoachwa na awamu zilizopita na kuleta miradi mipya. Mheshimiwa Spika, licha ya misukosuko hiyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa kwa umahiri mkubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya mambo makubwa. Ngoja niseme kwa uchache. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya uchukuzi, kama nilivyosema, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi utekelezaji wa miradi hiyo iliyoachwa na awamu zilizopita kwamba haitakwama na italetwa mipya. Ni dhahiri sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakusema tu bali ametekeleza kauli hiyo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa reli ukiwa takriban asilimia 57 kwa loti ya pili na asilimia 83.55 kwa loti ya pili ya kwanza. Hadi hivi tunavyoongea sasa, loti inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma imeshakamilika, imeshajaribiwa na sasa hata nauli ya kufika Dodoma imeshatangazwa. Hata nauli ya kufika Dodoma imeshatangazwa takribani 31,000. Hii inatuambia nini, Mheshimiwa Spika? Hii inatuambia Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza pasipo mashaka kuiongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema ataleta na miradi mipya. Itakumbukwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kuanzisha miradi mingine. Hilo hakuliahidi tu bali amelitekeleza kikamilifu kwa kuanzisha ujenzi wa reli loti 3 ambayo inatokea loti 2 ambayo loti 3 ambayo inatokea Makutupora mpaka Tabora, loti 4 ambayo inatokea Tabora Isaka na loti 6 ambayo inatokea Tabora kwenda Kigoma na Kigoma Uvinza hadi Msongati, ambazo hazikuwepo wakati anapokea usukani wa kuendesha nchi hii. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea pia kuboresha miundombinu ya bandari ikiwemo kuongeza kina kufikia mita 15.5 na upana wa mita 200 katika lango la kuingia na kugeuzia meli kwa ajili ya kupokea meli kubwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kadhalika, serikali itaendelea na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ambao kwa sasa utekelezaji wake umeshafikia asilimia 96. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha usafiri wa anga ikiwemo ujenzi wa viwanja vya ndege, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambapo ujenzi umeshafikia sasa asilimia 56.9 kwa package ya kwanza ambayo ni ya miundombinu na asilimia 22.56 kwa package ya pili ambayo ni majengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ujenzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji nchini pamoja na kuwezesha wananchi kutekeleza shughuli zao za kimaendeleo. Hii ni kwa upande wa barabara zote ambazo zinajengwa kupitia TANROADS na zile ambazo zinajengwa kupitia TARURA.
Kwa kutambua kuwa barabara za vijijini ni barabara za muhimu kwa uchumi wetu na usalama wa Tanzania tulio wengi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 710 hadi kufikia bilioni 825 kwa mwaka wa fedha 2023 na kufikia bilioni 841 kwa mwaka wa fedha 2025. Pamoja na ukarabati wa miundombinu na usafirishaji yakiwemo na madaraja makubwa ambayo yanajengwa kupitia TANROADS, likiwepo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 kwa viwango vya lami ambavyo imeshafikia zaidi ya asilimia 88. Mheshimiwa Spika, hii inatuambia nini? Mheshimiwa Spika, hii inatuambia Dr. Samia Suluhu Hassan anatosha kuiongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa